Pia wizara na wanafanyia kazi, lakini kama mtu anaiba, anaiba tu. Leo unakwenda unamfungia, analipa penalty. Wengi wamelipa penalty, wanalipa, kesho wanaendelea, kwa sababu penalty yenyewe ni ndogo sana. Mtu anaiba mabilioni ya hela, mabilioni, lakini unakuja unapewa, analipa bilioni 20 penalty. Bilioni 20 sio hela.
Tumetembelea kiwanda cha Lodhia Industries kilichopo Kisemvule, Mkuranga, katika mkoa huu wa Pwani, na kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo, moja ikiwa ni sehemu ya kazi yetu, lakini hasa kazi ya kamati ambao wanapitia kuona miradi au sekta ya viwanda inavyosimamiwa na wizara yetu, lakini pili kuweza kusikiliza wadau hawa ambao ni muhimu sana kwa maana ya sekta binafsi, wamiliki wa kiwanda hiki ambayo mkuu wetu Haruni Lodhia na timu yake wanatuambia kuhusiana na changamoto zinazowapata. Lakini tatu, kuona namna ambavyo serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambavyo imesaidia kuhakikisha sekta binafsi inakuwa na kuvutia uwekezaji katika nchi hii. Tumetembelea kiwanda kinachotengeneza chuma kwa maana ya nondo, lakini pia na pipes, lakini pamoja na bati, lakini pia wana eneo la kuzalisha bidhaa za plastiki kwa maana matenki, mabomba na vitu vinavyoendana na sekta ya plastiki. Sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tunajivunia sana uwekezaji huu mkubwa ambao ni wa aina yake hapa Tanzania. Kama ambavyo tumeona wamewekeza teknolojia ya kisasa kutoka kwenye kuchakata malighafi inayozalishwa chuma, lakini pia na malighafi inayozalisha mabomba na matenki. Lakini zaidi tumeona ambavyo wana teknolojia ambayo ni ya inayoendana na mazingira, inalinda mazingira, si chafuzi. Nyinyi yote mmeona hapa tumekaa, tunaona katika yote machimni ya kutolea moshi, hauoni moshi kwa sababu kuna vifaa maalum wameweka ili kuvuta hewa chafu na kuhakikisha hawachafui mazingira. Kwa hiyo niwapongeze sana Lodhia Industries kwa vile ambavyo wamewekeza teknolojia muhimu sana za kulinda mazingira. Lakini tatu, wanazalisha bidhaa zenye viwango. Moja ya maelekezo ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha tunawawezesha sekta binafsi, viwanda vya ndani vizalishe bidhaa zenye viwango ambazo ni shindani, kwa sababu nyinyi mnajua tuko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, tuko kwenye Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, lakini tuko kwenye eneo huru la biashara la Afrika. Sasa moja ya lengo la rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuona tunaingiza bidhaa za Tanzania kwenye masoko hayo.
Naitwa Deo Mwanyika, ni mbunge wa jimbo la Njombe mjini, lakini ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge inayoshughulikia viwanda, biashara, kilimo, mifugo na uvuvi. Tupo hapa kwenye ziara na kamati nzima. Siku nzima leo tumetembelea hapa kwenye Lodhia Group, na mimi kwa kweli toka rohoni niwapongeze sana hawa watu wa Lodhia Group. Ni watu ambao kwa kweli ni wazalendo, ni watu entrepreneurs, ni watu tunasema kwa Kiingereza risk takers. Ni wazalishaji wakubwa. Tumetembelea line zote, tumeangalia kwenye billets, wanachukua chuma chakavu, wanaanza kukiprocess, wanapata billet, wanatengeneza nondo za kila size. Miradi yetu mikubwa ya bwawa la Mwalimu Nyerere, nondo zimetoka hapa. Mradi mkubwa wa Kigongo Busisi, barabara yetu kubwa, nondo zimetoka hapa. Madaraja yetu mengi, nondo zinatoka hapa. Lakini tumeweza kujua baadhi ya changamoto kubwa ambazo wanazipata hapa, ambazo zinakwenda moja kwa moja kutaka utekelezaji kwa upande wa serikali. Na tumemsikia Mheshimiwa Naibu Waziri amesema hapa kwamba na wenyewe wamekuja kusikiliza na watasikiliza maagizo yetu. Na sisi maagizo yetu yatakuwa ni mepesi tu. La kwanza, hawa wawekezaji tumegundua na tumeona pale kwenye bati kwamba wanapata ushindani ambao hauko sawa. Ushindani lazima uwe ni ushindani ambao wa haki na sawa. Kwa hiyo ukiangalia kuna bati nyingi sana kwenye masoko yetu ambazo zinatengenezwa na makampuni mbalimbali. Sasa makampuni haya mengine yanakwenda kwenye process ya dakika ya mwisho kuweka migongo na kupaka rangi, wanapeleka sokoni. Hawa wanaanza toka mwanzo. Tumeona process nzima ya kiwanda chao, ni uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo kwa vyovyote kwenye soko hawawezi kushindana. Hawa wana gharama, lakini hawa Wanaajiri watu karibu 2500 hapa nchini, lakini wana watu wengine wengi ambao wananufaika na uwekezaji kama huu. Kwa hiyo wana kila sababu, au kama kamati tuna kila sababu ya kutoa maagizo kwa serikali kwamba waangalie namna gani kuwalinda wawekezaji wa namna hii.
Ambia wizara na wanafanyia kazi, lakini kama mtu anaiba, anaiba tu. Leo unakwenda unamfungia, analipa penalty. Wengi wamelipa penalty, wanalipa, kesho wanaendelea, kwa sababu penalty yenyewe ni ndogo sana. Mtu anaiba mabilioni ya hela, mabilioni, lakini unakuja unapewa, analipa bilioni 20 penalty. Bilioni 20 sio hela. Kama wanataka penalty wazungumze, penalty ya kwanza iwe zaidi ya milioni 100, ya pili iwe milioni 500, ya tatu iwe bilioni 1, ya nne wafunge kiwanda. Kama sivyo, kama tutakuwa na lipa tu bilioni 10, 20 na mtu anafanya hela bilioni pasenti 10 ama 20, unauza mali ambayo ni sio ya kiwango, ni hela nyingi sana. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto tunayo.